I pray as you are. Ask for revelation and anointing. Come with power to transform lives, to heal the sick, to take destinies of many. In the name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in me. Have your way in us. Have your way in this service. Have your way in this church. Oh, Jesus. Oh, Jesus. I thank you. I honor you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Takuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of the grace. Amen. Glory to God. Asante kwa Bwana wabariki, pigia kwa makofi mazuri. Taifa mnaenda mbali, hautazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuende kwa neno straight, the word of God. The book of Joshua. Oh, thank you, my Father. Thank you, King of Glory. The book of Joshua, chapter 2, verse 1. And Joshua said, and Joshua, the son of Nun, sent out of Shittim two men to spy secretly, saying, Give you the land, even Jericho. And they went and came into an harlot's house named Rahab, and lodged there. Verse 2. And it was told the king of Jericho, saying, Behold, there came men thither into the night, into night of the children of Israel to search for the country. Verse 3, the king said to the king of Jericho sent unto Rahab, saying, Bring forth the men that come to thee, which entered into thine house, for they be come to search out all the country. Verse 4, the woman took the two men and hid them and said, Thus there came men unto me, but I wist not whither they went, they were. Aha, verse 9, she said unto men, I know that the Lord has given you the land, and that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land faint because of you. For we have heard how the Lord dried up the water of Red Sea for you when you came out of Egypt, and that ye did unto the two kings of Amorites that were on the other side of Jordan, Sihon and Og, who ye utterly destroyed. Verse 11. And as soon as ye heard these things, our hearts, as soon as we heard these things, our hearts did melt, neither did there remain any more courage in any man because of you. For the Lord your God is God in heaven and in the earth beneath. Verse 12. Now therefore I pray you, swear unto me by the Lord, since I have shown you kindness, that you will show me kindness unto my and my father's house, and give me a true token. Verse 23. The two men returned and descended into the mountain The Lord has delivered unto us the land, delivered into our hands all the land. For even all the inhabitants of the country do faint because of us. May the Lord bless the reading of his word. Understanding the time of your visitation. Mara nyingi tulisema kila wakati na kila majira hayo yote yaliumbwa kwa kutimiza kusudi, na kama yaliumbwa kutimiza kusudi, mara nyingi watu hujiandaa ili waweze to seize the opportunity when the opportunity comes. Na wakati mwingine nafasi inafikia watu na ile opportunity wakati imefika, wengine wanakosa kutambua majira yao, na wakikosa kutambua majira, what comes is number one, shame. What comes when people miss their time of visitation is affliction. What comes when people miss their time of visitation is stagnation, is destruction. Kwa hivyo kila majira watu wakikosa kuelewa majira ya kutembelewa kwao, yale mambo ambayo wanafuatia ni mambo ambayo si mazuri, na kuna umuhimu kila mmoja wetu huo unatambua majira yako ya kujiliwa na Bwana, ama utambue nyakati na majira, na sababu ya kutambua ni ujue jinsi ya kufanya. Maandiko inatuambia kwamba hao wana wa Isakari, hatuwezi toka pale kila wakati, in First Chronicles chapter 12 verse 32, kwamba walikuwa na ufahamu wa kutambua majira na nyakati, na kutambua itoshi, wajue Israeli inafaa ifanye nini. Na hata Judges chapter 5 verse 15 tunaambiwa hata wakati ambao Deborah alitangaza, kwa hivyo waliungana naye mia kwa mia, kwa sababu walijua ni majira ya Israeli kutoka kwa kufinyiliwa na Wamidiani. Na kwa hivyo jambo moja ya kila mtu kujua majira ni ili ujue jinsi ya kufanya, na kila wakati ni majira ya jambo fulani, na kila majira yakifika inahitajika mtu ajue kwake, ile majira iko kwangu si ya kwako. Kile ambacho Bwana ataniambia nifanye si chenye ataambia mwingine. Na kwa hivyo kile ambacho Bwana atanishawishi sababu ya majira ambayo anataka kunifanyia, pengine atashawishi mwingine. Although kuna yale ambayo ni common for us all, na tukitambua yale ambayo ametuwekezea ya majira na tuyafanya ama tujitahidi, matokeo yakija tutapokea matokeo ambayo ni ya sawa, na tunapokea matokeo ambayo ni ya baraka. Lakini angalia, ni kwamba watu wengi wanakosa kutambua majira ya kujiliwa kwao. Maandiko yanatuambia wakati mmoja Mungu alimwambia Nuhu kwamba jenga safina, kwa maana kuna majira ambayo inakuja. Na Nuhu akaita watu wajenge, watu wakapuuza. Wakati amemaliza kujenga, akiambia watu waingie, hawakufahamu. Pengine wengine walimwambia wewe ingia, hii jambo yako hatuielewi. Lakini majira ikafika ambayo ni ya kuelewa kile ambacho kilikaa kitendawili. Na maandiko yanasema mvua ilipoanza kunyesha, wakaona ni mchezo, wakashangaa hii imeanza kutoka juu. Vile Noa alisema hii kitu inaweza kuwa real, inaweza kuwa kile alisema itakuwa kweli, lakini ikiendelea ikazidi, wakapanda miti, wakapanda kwa milima, lakini mvua ikaendelea ikazidi, wakaanza kuita the thing. Lakini mwishowe wakaanza kumuita Nuhu, fungua, tufungulie, tumetambua, tuonee huruma. But too late. They discovered, but too late. They missed their timing ya kuingia kwa safina. Na kwa hivyo what happens? Destruction. Na maandiko inasema wakati watu wataona mambo yako sawa, then destruction shall strike. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati tujitahidi na tukae kwa majira. Hapa tunaambiwa kwamba hawa watu kwamba Joshua akatuma watu wawili akawaambia, nenda mpeleleze nchi ambayo tunakaribu kuingia. Ile nchi ambayo tunaingia mpeleleze, na sana sana Jericho, kwa sababu ndio mji wa kwanza tutaingia na ndio mji wa kwanza ambao tuiukonga. Na maandiko yanasema the two men, young men, walikuwa ni vijana. They went to spy the whole land. Na maandiko They longed to the harlot's house ambayo alikuwa anaitwa Rahab. Na walipofika pale akatambua na akawaficha. Mfalme akatumana akasema, wale watu ambao wamejificha watolewe wakuje. Maandiko inasema akawaficha zaidi kwa dari hapa juu, na akasema hao wametoka, pengine mwafuate kabla hawajaenda sana. Na wale spy, wale ambao walikuwa na wawili wakawafuata. Naye akarudi huko kabla hawajalala, akawaambia, akapanda kwa dari, akawaambia, nimewaficha, nimehifadhi nafsi zenu, na naomba na nyinyi wakati mtakuja, kwa sababu wakati tumesikia habari zenu, tumesikia jinsi mmefanyia wafalme wawili ambao walikuwa ng'ambo ile ya Jordani, tukasikia jinsi Jordan ilipeana njia, tukasikia matendo makuu ya Bwana ambayo aliwatenda kuwatoa Misri. Mioyo yetu iliyeyuka, tukaishiwa na nguvu. Hakuna mtu ambaye anasikia habari zenu anasimama. Sikia, naomba Bwana akakutendea mambo ambayo kila mtu akisikia atakuwa anakimbia bila kupigana. Yaani hata kabla hawajapigana vita zote, kwa yale matendo ambayo Bwana ametenda, imewapigania vita. Mioyo ya wafalme imeyeyuka, wameishiwa na nguvu, no courage, no courage. They fainted in their hearts. Si kwa sababu wamepigwa, ni kwa sababu kuna kitu Mungu aliumba ndani yao inaitwa woga. Nikwambia vita vingi huwa zinashindwa kwa akili. Wazo ya woga ya kushindwa ikiingia, hizo vita zimeshindwa hata kama huyu mtu hajapigana. Lakini mbona ana ujasiri, anaweza akapigana, anaweza akapigana. Sasa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema alipowaficha hao wawili kabla hawajalala, akaingia na agano nao, na wakamwambia, "If our lives for your lives, ukituhifadhi tukirudi na wewe utahifadhika." Ni kwa nini ambaye ni nini ambacho haswa huyu mama alijua? Ukisoma Hebrews 11:30 nasema by faith that one nasema okay, cha tuanze that hiyo that nasema by faith the walls of Jericho fell down after they were encompassed about 7 days. Na inasema by faith harlot Rahab perished not with them that believed not. Kwa hivyo tunaambiwa kitu kingine kwamba kile kilimuhifadhi ni imani, na kuna wengine hawakuamini ndio waliangamia. Kuna wengine walijua Jericho itachukuliwa, lakini hawakufahamu majira yao, wakajua wafanyeje. Huyu si mama wa kwanza ambaye alikutana the spies. Wakati yeye anawaficha, wengine walienda kuambia mfalme. Watu wawili tofauti, wengine wameenda kuambia mfalme spies have come, mwingine anawaficha sababu ametambua majira na anatambua, amejua kile ambacho kitatendeka, na kwa hivyo akaanza kuhakikisha atakuwa salama. Na ndio maandiko inatuambia hivi, anawaambia we know. Verse 12 nasema now, okay, verse 10 nasema hivi, as soon as we heard, acha nisome verse. She said unto men, verse 9 nasema akawaambia wale watu, I know the Lord that the Lord has given you this land. Huyu ni kahaba, mtu ambaye anaonekana mjui, hawezi akamjua Mungu hata ako mbali. Anasema ninajua. Yaani hata watu ambao hawafanani wana uwezo wa kujua, wana uwezo wa kuona hata zaidi ya wengine ambao wako kanisani. Na maandiko yanasema ninajua, asemi tunajua, anasema verse 9, I know that the Lord has given you the land and that your terror is fallen upon us and that all the inhabitants of the land faint because of you. Huyu ni mtu anasema najua kwamba Bwana amempa hii nchi hii tuko nayo ni yetu, lakini Bwana najua amewapea. Sijui kama wengine wanajua, lakini mimi hapa najua, na najua the terror has fallen upon us. Na akaendelea kuambia, kwa maana wakati tulisikia, oh, he dried the water of Red Sea for you when you came out of Egypt, that you did not What you did to the two kings of Amorites that were on the other side of Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. Anasema, as soon as we heard these things, our hearts did melt. Neither did there remain any more courage in any man because of you. For the Lord your God, He is God in heaven and above, in earth. Hiyo information yote ikapea even the two spies strength, ikawatia moyo kwamba kile tunafanya tayari tumeshinda, kwamba hata kabla hatujapigana vita tumeshinda. Na maandiko inasema asubuhi yake akawaambia, alipoona watu wametoka, akawapitisha kwa dirisha na akawaambia, pandeni milima mjifiche siku 3, baada ya siku 3 mtokee, kwa maana wale ambao wanatafuta watakuwa wamerudi. Na maandiko inatuambia the two men wakatoka na wakaenda milimani wakajificha siku 3, na baada ya siku 3 wakatoka wakarudi kumwendea Joshua. Acha nikwambie kitu hapo. Wakamwendea Joshua akamwambia, tumeenda nchi, tumepeleleza na nchi ni nzuri, Bwana ametupea nchi. Sikia, hawa ni watu ambao wameenda kupeleleza nchi ambayo ilipelelezwa kama miaka 40 ambayo ilikuwa imepita na baba zao. Na wale baba zao walikuwa ni 12, na ile ripoti wameleta ilikuwa ni negative. Lakini two young men, wajua hao 12 ni kama hawakujulikana wakati walikuwa wanapeleleza nchi, hawakupatana na vitisho vyovyote. Maandiko ituambii kwamba walitafutwa na mfalme awaue. Maandiko ituambii kama walitambulika na mtu yeyote. They were spies indeed. They knew war. Maandiko yanasema walijua vita, kwa hivyo walijua strategy za kuingia na kutoka na adui asijue. Lakini the two young men hawajui. Wameenda hata wameingia wamejulikana. Lakini kwa sama wakapitwa. Na maandiko yanasema waliporudisha ripoti, hawakusema mahali tumeponea hatujui. Hawakusema mfalme hata amejua. Hawakusema hata tumelala milimani siku 3. Walisema kwamba despite all these things, Bwana ametupea mji, Bwana ametupea Jericho, Bwana ametupea nchi, tutaipokea, tutainyakua. A positive report. Ile ambao watu 10 na hii kitu haijabadilika. Kama kuna mabadiliko imefanyika ni advancement, sababu 40 years ile za ile nchi tuko 40 years ago ilikuwa hapa Kenya 40 years ago hii nchi ilikuwa tofauti na vile ilivyo sana, tena sana. Development hazikuwa, advancement technology haikuwa, much knowledge pengine haikuwa, all those things. Kwa hivyo chukulia Jericho hivyo, wakati ambao wameingia wale wana wa Anaki pengine ndio wamekuwa wakubwa zaidi ama ndio wameongezeka zaidi. 40 years population yetu iko hivyo, hata hiyo wana wa Anaki walikuwa wameongezeka. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kimetendeka ni advancement, ni kwamba yale mambo ambayo baba zao waliona, wale walipata yameongezeka zaidi, lakini hawakuona hayo. Nakumbuka kwao hakuna kitu ilitendeka ya maana, sababu they were in wilderness, walikuwa wanazunguka, there was no development, no nothing. Na kwa hivyo wakati ambao wamefika, wamerudisha positive results na kuombea mahali ambapo wengine wanaona mbaya, mahali wengine waliona kushindwa, wewe utaona ushindi na utashinda. Mahali hata watu 12 wakiweka akili zao pamoja hawezi wakaona suluhisho ya mwangaza, wewe peke yako utaona mwangaza, kwa sababu kwa msaada wa Bwana you can leap over a wall, na kwa Bwana you can run over a troop, kwa maana Bwana anakuwezesha. Angalia, watu wengi 12 walipotumwa wameona mbali, lakini vijana wawili Ambao ndio wamekutana na mambo kweli, hata hawakupata nafasi ya kuleta matunda, lakini they came with a report kwamba we are able, kwamba Bwana ametupa mji. Hawakuleta ripoti kwamba mahali tumeponea mfalme ametufuata siku 3. Hiyo ilikuwa ni part of it. Lakini wasema they said unto Joshua, truly, kwa hakika, bila shaka, the Lord has delivered unto our hands all the land and even all the inhabitants of the country do faint because of us. Wanamwambia kwa hakika Bwana amepeana nchi yote mikononi mwetu na wakazi wote, hata mfalme, hata wao wana wa Anaki ambao ni majitu. Anasema wametetemeka, they faint. Hakika Bwana ametia mikononi yetu. Na tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Ai, Swahili naipenda. Anasema wenyeji wanayeyuka mbele yao. Yaani wenyeji hao ni wenye nchi, hao ni wakazi, hao ndio inhabitants. Wanayeyuka kama barafu. Wanayeyuka. Wakisikia tunatajwa wanaishiwa na nguvu, maji na wanjaa. Wakisikia Israeli imetajwa wanatafuta kwa kujificha. Sasa mfalme amesikia vijana wawili akatetemeka. Vijana wawili ndio wanatetemesha mfalme mpaka anatumana jeshi, na hiyo jeshi ile uoga iko nayo hata iwezi kasema tunaingia tupeleze, inatumana watume wakuje waachilie. Sasa wewe umetumwa na mfalme wa jeshi, kama si woga si unaingia kabisa, lakini sababu ya woga wanaambiwa wafuate, hata wanafuata na woga. Ndio maana wange waona, sababu Bwana anawaficha. Bwana, kuna watu wengine atawatumia utisho wake kwa maisha yako, wengine ambao hujifanya ama wanatafuta kukuita, wengine ambao wanatafuta you are down for, they will never see it, they will never succeed in the name of Jesus. Acha tuombe. Baba, nakushukuru, sifa zote na utukufu kurudia Bwana, tukatembee chini ya ushindi mkuu, tukajue majira na jinsi ya kufanya, na kushukuru na kutukuza, uinuliwe milele. Siku ya leo ikaletee kila mmoja baraka. Asante kwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen and amen. Baba, tuchukue sadaka zetu nzuri, tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa, paybill 99 1070, account into A Nyali West. Tolee Bwana, naye Bwana tubariki. Na sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba ukabariki kila mmoja wetu Bwana, dhabihu zetu zikabarikiwe, ukapanue mipako yetu, mipato yetu. Pasiwa ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba, pasiwa ambaye atakosa majira yake kutembelewa. Kupa utukufu milele Bwana, uhimidiwe kwa maana mwaminifu. Adui atapata jambo la kufurahia dhidi ya maisha ya mmoja wetu hapa, bali sisi wote tukabarikiwe na wewe. Kushukuru kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tolea Bwana kama uko na fungu kumi, special seed. Tolea Bwana. Tangazo moja ni kwamba leo ni Friday, tuko na njao hapa ya nguvu. Namba 2, tutakuwa na kesha ya nguvu ya kumalizia mwaka, I'm sorry, mwezi na kutangazia mwingine. Na lastly tutakuwa pia na outreach ambao umekuwa very fruitful na Bwana ataonekana. Nafikiri itakuwa siku ya almost ya mwisho. Kesho itakuwa ni Holy Ghost service. Kwa hivyo pata nafasi, do something, majira isipite. Kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuombe. Baba, kwa Jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, upanue mipaka yetu. Katembee siku ya leo chini ya uvuli wa Mwenyezi na chini ya upako mkuu. Milango mikubwa ikafunguke Bwana. Hakuna ambaye atavunjika moyo, bali tutaona ushindi wako. Asante hata kwa hii Bwana mission ambayo tunaendelea, tamalizia kwa ushindi mkubwa, taona baraka za majira na kutukuza kwa mbingu zilizo wazi. Wote ambao wanafanya biashara hawatazuilika siku ya leo. Kila baraka ya kutunjilia hakuna ambayo itazuilika, bali itakuja kwa mikono ya watu wako. Tukuza na kuheshimu na kuhimidi. Pewe sifa milele, uhimidiwe milele. Naomba Bwana wote ambao wamekuheshimu wakaheshimike siku ya leo, pasiwa ambaye atajuta, kwa maana wewe ni mwaminifu. Tukuza Bwana wa mabwana. Malaika ambao linda nyumba akija kitoka, jinsi ametulinda tukuingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante. Sikuwa na siku njema ya baraka. Amen. Thank you.